Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tuendelee na mwendelezo wa vipindi vyetu. Leo tuko sehemu ya sita katika kipindi kinachosema, kipindi kimekipatia kichwa cha somo kinasema hivi: kwa nini Waadventista wa Sabato kwa jina tu ni Babeli? Leo tupo sehemu ya sita. Tupige magoti tuombe kwa ajili ya kuendelea na somo letu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa somo hili. Asante kwa mtazamaji. Umetupatia muda kujifunza neno lako takatifu. Hebu utufanye maneno haya yaweze kututia nguvu na kuwa msaada katika maisha yetu. Tusiwe wa kuzungumza tu, tuwe watendaji pia. Tusiwe wasikilizaji tu, bali tuwe watendaji pia wa neno lako. Asante kwa kututia nguvu, ni katika jina lako Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kuona namna ambavyo kanisa liliendelea kuharibika, na tunataka sisi tunatafuta tu hoja kujua kanisa lilifikiaje hatua na utimilifu wa kuitwa mpaka Babeli. Na tukaona kipindi hicho pia tuliangalia namna ambavyo viongozi na kanisa lilionywa. Mjumbe wa Mungu alitoa maelekezo kwamba hawapaswi kumchukua ama kumwamini mtu mmoja kuwa kiongozi wa kazi. Hapana. Kiongozi wa kazi anatakuwa ni Kristo tu. Sasa kanisa likajitafutia kiongozi wa kazi, wakamweka mtu mmoja kuwa kiongozi. Kanisa likapotoka na kuacha kumtafuta Mungu kweli kweli. Anasema Mungu alitoa onyo la wazi kwamba uongozi haukuwa sauti ya Mungu. Japo mwanzo ilikuwa sauti ya Mungu, lakini baadaye akatoa ujumbe kwa nabii kwamba uongozi wa kanisa sio sauti ya Mungu tena, kwamba walikuwa watakii kujaribu kujenga maslahi yote ya kazi chini ya taasisi moja, baraza kuu, maana lingeharibu kazi. Na kama wangeendelea katika mipango yao, basi kama tule Nehemia kujitenga kwa watu waaminifu wa Mungu kutoka kila baraza linapoweza kufikia kungetakiwa kutokea. Siku chache tu baadaye Mungu alituma onyo kwa kanda zetu za kimkoa na makanisa. Akiziambia kutoruhusu baraza kuu kuzitawala. Alitoa ujumbe huo. Anasema kwamba pia alidhihirisha asema isingekuwa Haitakiwi kuwa kituo kikuu cha kazi, yani pale bado kikipaswa kiwe kituo kikuu cha kazi, eh? Pia aliidhinisha kwao hasa kupitia mafungu ya Biblia ni nini yangekuwa matokeo ya mwisho ya kuruhusu baraza kuu kuwa nguvu inayotawala na hivyo kumruhusu rais wa baraza kuu kuwa Mungu au papa wa Sabato. Kanda za kimkoa zinaweza kutegemea baraza kuu kwa ajili ya nuru na maarifa na hekima, lakini ni salama kwao kufanya hili? Battle Creek haitakiwi kuwa kituo kikuu cha kazi ya Mungu. Mungu pekee ndiye anayeweza kujaza nafasi hii. Bwana ndiye mmoja tu ambaye juu yake tunaweza kuwa na tumaini kwa usalama, na anafikiwa katika kila sehemu na kila kanisa katika muungano. Kunaweka watu mahali ambapo Mungu alitakiwa kuwa, haimheshimu au kumtukuza Mungu. Je, rais wa baraza kuu anatakiwa kuwa Mungu wa watu? Mwacheni mwanadamu, Isaya 2:22. Mwacheni mwanadamu. Bwana ana mateto na watu wake juu ya jambo hili. Rehema na upendo na hekima vinatakiwa kupatikana kwa Mungu, lakini wengi wanaodai kumjua wamegeuka kutoka kwake. Anasema wengi wanaodai kumjua wamegeuka kutoka kwa nani? Kutoka kwake. Anasema hivi, Anaendelea kusema hivi, yeye ambaye tumaini letu la uzima wa milele limejengwa na wamejielimisha wenyewe kuwategemea ndugu wenzao, wanakosea na kuteleza. Mara tu mwanadamu anapowekwa mahali pa Mungu anapotakiwa kuwa, hupoteza usafi wake, nguvu zake, ujasiri wake katika uwezo wa nani? Wa Mungu. Machafuko ya kiroho hutokea kwa sababu nguvu zake hunajisika na kupotoshwa. Hujisikia kuwa na uwezo kuhukumu ndugu zao na kukazana bila sheria kuwa Mungu juu yao. Testimony to Ministers ukurasa wa 293, mjumbe wa Mungu pia akasema jambo kwamba wakati watu katika sehemu yoyote ya kazi ya Mungu watakapotafuta kuleta fikra na talanta za mawakala wa Bwana chini ya utawala wao, wamechukua mamlaka ya kisheria juu ya ndugu wenzao ambao hawawezi kuidhibiti bila kutumia yasiyo ya haki na uovu. Mungu hajamweka mtu kama mhukumu ama kwa kalamu au kwa sauti ya mtendakazi wa Mungu. Hebu nizisii kanda zetu za kimkoa na makanisa yetu kuacha kuweka utegemezi wao juu ya watu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yao. Hiyo ni Isaya 29:13 hadi 15 imenukuliwa. Bwana ametuonyesha sisi njia yake. Je, tutatembea katika hiyo? Hilo ni swali la kujiuliza. Au sisi wenyewe sisi wenye kikomo na kukosea kama tulivyo, tutatembea katika shauri letu wenyewe na kutenda kanuni ambazo ametuonya sisi kuwa kinyume nazo? Haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata wa milele. Kwa maana hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, ha? Watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe mambo ya unabii wa haki. Tuambieni maneno laini, hubini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito. Ndiyo kazi ya wachungaji. Wanataka uhubiri ujumbe laini laini, hawataki ujumbe mkali. Hapana. Ndiyo tabia ya kanisa la leo la SDA. Mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Basi kwa ajili ya hao mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja. Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Lakini hamkubali. SDA hakukubali.
Na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, na macho ya vipofu yataona katika upofu wao. Wanyenyekevu nao wataongeza furaha yao katika Bwana, na maskini katika wanadamu watafurahi katika Mtakatifu wa Israeli. Je, maonyo haya yatapita kama yasiyokuwa na maana? Bwana anamwita kila mwalimu, kila mchungaji, kila mmoja ambaye amepokea nuru ya kweli wake kuangalia wema na msimamo wake kiroho. Wana nuru kubwa, na kama wangetaka kupata uzima wa milele, hawatakiwi tena kuwafanya watu wenye kikomo tegemeo lao, lakini wanatakiwa kujenga juu ya mwamba wa hakika. Huo ndio ujumbe walikuwa na utuma ili kuonya kanisa kwamba hawataki kuweka mategemeo yao kwa mwanadamu. Hapana. Hakuna baraza la watu ambalo kwa usalama linaweza kuondoa kanuni za Mungu na kuweka za kwao wenyewe. Kwa neno la Mungu linasema, nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni na haki kuwa ndiyo timazi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatagharikisha mahali pa kujistiri. Testimony to Ministers, ukurasa wa 375 hadi 374. Kuna maneno muhimu manne yaliyoandikwa katika ushuhuda huu wa onyo ambao haungetakiwa kuachwa. Kwa hiyo hebu tuchunguze kwa kifupi. Mungu aituambia sisi kwamba watu wake wa Sabato walikuwa waasi na watoto wanaodanganya, wakiwa na watu wenye dhihaka wanaotawala juu yetu. Watu wake walikuwa wamemwambia nabii wa Bwana kuacha kutabiri juu yao njia sahihi za Bwana na kumuondoa njiani. Je, watu wetu kwa dhahiri walitaka Ellen White kuweka kando kutoka njiani kusudi kutabiri kwake kusije kukasikiwa ama kukasikika? Ndiyo. Na yote haya ilianza kule Minneapolis, mnamo mwaka 1888. Alonzo T. Jones aliona kwa dhahiri kile kilichokuwa kinatokea wakati huo, na anaeleza mbele ya kundi la mkutano mkuu wa Baraza Kuu la mwaka 1893. Ni nini ndugu zetu katika nafasi yao ya kuogofya waliosimama walikataa kule Minneapolis, walikataa mvua za masika, kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu. Roho wa Mungu alikuwepo kuambia kwamba walikuwa wanafanya hicho. Je, hakuwepo? Lakini walipokuwa wanakataa kilio kikuu, fundisho la haki ya Kristo, na hatimaye Roho wa Bwana kupitia kwa nabii wake alisimama pale na kutuambia tulichokuwa tukifanya ni nini basi. Oh, halafu wakamtegemea nabii huyo, wakamweka nabii huyo kando, wakamtenga nabii huyo kando pamoja na wengine wote. Hiyo ni 1893 General Conference Bulletin, ukurasa wa 183. Lakini wala haikuishia pale. Kadiri ambavyo mipango ya kuweka katika serikali kuu maslahi chini ya baraza kuu ilikuwa inaendelea, uongozi ulilazimika kufanya kitu fulani juu ya nabii aliye katika kazi yao, aliye katikati yao. Kwa hiyo mnamo mwaka 1991 waliamua kumpeleka mbali kadiri walivyoweza kwenda kule Australia. Uongozi wa SDA haukukiri ukweli huu kwa karibu miaka 100. Kwa nini wampeleke mbali mpaka Australia? Walikuwa na mipango yao. Lakini mwishoni kulikuwepo na kukiri kwa Robert W. Olson, mkuu wa kitengo cha Ellen G. White Estates, anaeleza katika taarifa iliyotolewa na White Estates. Mnamo mwaka 1991 viongozi wa kanisa letu walimuondolea mbali Ellen White kwa kumpeleka Australia. Kanisa la kweli la Mungu katika mwaka 1886 na Robert W. Olson Julai 2 mwaka 1986, ukurasa wa pili, iliyochapwa na White Estates. Dada White alieleza kile wakati alipoandika, naye alieleza kwamba ni kweli. Naomba ninukuu kwamba watu wa Battle Creek lazima wahisi kuwa walifurahia kuona sisi tunaondoka katika wakati tulipoondoka, na ilikuwa ni matokeo ya kupanga kwa mwanadamu na sio Bwana. Hiyo ni barua ya 127 ya mwaka 1996, Ama Manuscript Release namba 10 ya ukurasa wa 393. Na bado ni upumbavu kiasi gani uongozi wa SDA unaamini kwamba wangeweza kuendelea kutenda kwa siri mipango yao iliyoundwa na mwanadamu ili kuweka katika serikali kuu kazi na kuzuia kutoa utabiri kwa nabii wa Mungu kwa kumpeleka mbali kiasi cha maili 7,000. Kabla hata hajafika Australia, wakati alipokuwa angali anasafiri katika bahari ya Pasifiki, aliwaandikia nyuma akisema, wakati watu katika nyadhifa za kuwajibika za juu wawaoneshi tofauti baina ya wale wanaomtumikia Mungu na wale ambao hawamtumikii, wanadhihirisha kwamba macho yao hayako kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu, kwa hiyo miili yao yote imejaa giza. Hiyo ni Testimony to Ministers ukurasa wa 273 ya Novemba 17 mwaka 1891. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe kwamba mipango yao ya kumfungia nje nabii wetu haikufanikiwa. Walipanga kumfungia nje hao Wasabato, lakini mipango yao haikufanikiwa. Na hao ni Wasabato kwa jina tu. Msabato kule anaweza kufanya kitu cha namna hiyo. Ni Wasabato kwa jina. Ni nini Mungu alimaanisha wakati alipoonya kwamba hivi karibuni Isaya 28:9 itajirudia, ingetumika kwa kanisa la SDA na watu? Inamaanisha ni kwamba watu ambao Mungu anaweza kuwafundisha maarifa yale na mafundisho ni wale ambao wameachishwa maziwa na kuondolewa matitini. Ni jinsi gani masharti haya mawili yangetumika kwa Wasabato? Watoto wadogo waliozaliwa hupata lishe yao yote kutoka kwa mama zao wa kibinadamu. Hivyo ulishaji wote unaotolewa kutoka katika chanzo cha binadamu mpaka wanapoachishwa maziwa na wanaweza kula chakula wenyewe. Paulo anaeleza kwamba kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga, Waebrania 5:13. Hivyo ili watu wetu wa Sabato waweze kuachishwa kiroho kutoka kwa maziwa ya kibinadamu, hawatakiwi kupokea maarifa yao yote na mafundisho kutoka kwa vyanzo vya kibinadamu. Hivyo ulishaji wote unaotolewa kutoka kwa chanzo cha kibinadamu mpaka anasema mpaka wanapopatishwa maziwa na wanaweza kula chakula wenyewe. Paulo anaeleza kwamba kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga tu, Waebrania 5:13. Hivyo ili watu wetu wa Sabato waweze kuachishwa kiroho kutoka kwa maziwa ya kibinadamu, hawatakiwi kupokea maarifa yao yote na mafundisho kutoka kwa vyanzo vya kibinadamu, lakini wale wawe na uwezo wa kuyapata kutokana na kujifunza kwao wenyewe na kutafakari. Sasa shida leo watu wamekuwa wavivu wa kusoma. Biblia inasema hivi, heri asomaye na kuyashika. Wewe usomi, unategemea nani atakaye kwenda kusomea akuandalie dondoo na kila kitu, alafu akwambie ukweli? Kwa zama zile, yani uongo ulipenyeza kwa kazi, kwa sababu watu walikuwa wavivu wa kusoma. Kwa hata leo wapo, ukiwa mvivu wa kusoma ama ukiwa mvivu wa kusikia maneno ya matakatifu ya Mungu utapotea. Kama uongozi wa SDA ungeendelea katika mipango yao ya uasi, basi watu tu wa SDA ambao Mungu ataweza kuwafundisha maarifa yake na mafundisho wangekuwa wale ambao wangeendelea kutimiza masharti haya mawili. Wale wa Sabato ambao wangejiondoa matitini wenyewe wasipokee maarifa yao yote na mafundisho kutoka kwa vyanzo vya kibinadamu, wanaweza kujifunza binafsi na kutafakari wao wenyewe wakimtegemea nani? Mungu, ili kuangaziwa fikra zao kupitia Roho Mtakatifu kuhusiana na kile kilicho ukweli. Na wale wa Sabato wanaoondolewa kutoka au kutengwa kutoka katika kanisa la SDA, wale ambao wangemtii Mungu na kutimiza masharti haya wasingekuwa tena viziwi, lakini wangesikia na kufahamu neno la Mungu la ukweli, na wasingekuwa tena vipofu kwa uchafu na giza la kanisa, lakini wangeona kwa wazi. Hiyo ndio raha ya kujifunza maandiko mwenyewe.
Ni nini ambacho Mungu alimaanisha wakati alipoonya kwamba kama uongozi wa SDA ungeendelea katika uasi wao na mipango iliyofichika, basi Isaya 28:15 ingekuwa imetimia dhahiri? Nabii Isaya analeta hadharani madanganyifu ya kuogofya yatakayokuja juu ya waovu, yakiwafanya kujihesabu wenyewe kuwa salama kutokana na hukumu za Mungu. Isaya 28:15 anasema imenukuliwa. Katika tabaka hili hapa lililoelezwa wamejumuishwa wale ambao katika ukaidi wao wa kutotubu wanajifariji wenyewe kwa kujihakikishia kwamba hakutakuwepo na adhabu kwa ajili ya mdhambi, kuwa jamii yote ya mwanadamu haijalishi ni waovu kiasi gani, wanasema watainuliwa. Ndicho ambacho wengi wanakiamini leo kwamba Mungu atusamehe tu, unajua zimekuwa nyingi. Lakini nataka nikwambie mpendwa, hayo mawazo yafute katika akili. Lazima tushinde uovu na kujitenga na ubaya wa kila namna, ndio tutaokolewa. Kama ni ukisoma kitabu cha The Great Controversy, mjumbe wa Mungu anatoa maneno hapa mazuri, naweza natamani kuyasoma. Anasema hivi: haijalishi ni waovu kiasi gani watainuliwa hadi mbinguni kuwa kama malaika wa Mungu, lakini bado kwa msisitizo zaidi ni juu ya wale wanaofanya agano pamoja na mauti na makubaliano pamoja na kuzimu, wanaotupilia mbali kweli ambazo mbingu zimetoa kama angano kwa ajili ya wenye haki katika siku ya taabu, na kukubali kimbio la uongo lililotolewa na shetani badala yake, kujifanya kwa udanganyifu kwa umizimu. Utaipata katika Spirit of Prophecy ya 4 ukurasa wa 377 hadi 378. Angalia pia The Great Controversy ukurasa wa 560 hadi 561. Lakini pia Spirit of Prophecy kitabu cha kwanza ukurasa wa 375 hadi 377, mjumbe wa Mungu alikuwa na haya ya kusema. Lakini Mungu amemwacha yeye mfalme Sauli, anamtafuta mwanamke mwenye pepo ambaye yuko katika uhusiano pamoja na shetani. Amemwacha Mungu na kwa upana anamtafuta mtu ambaye amefanya agano pamoja na mauti na makubaliano pamoja na kuzimu kwa ajili ya kupata maarifa. Mchawi wa Endori alikuwa amefanya makubaliano pamoja na shetani ili kufuata maelekezo yake katika vitu vyote, na angetenda maajabu na miujiza kwa ajili yake. Sauli alijua kwamba katika tendo hili la mwisho la kuwasiliana pamoja na mchawi wa Endori, alikata uzi wa mwisho uliokuwa umemshikamanisha yeye kwa Mungu. Alijua kwamba kama hapo kwanza asingekuwa amejitenga mwenyewe kwa makusudi kutoka kwa Mungu, tendo hili lilitia muhuri kujitenga huko na kulifanya liwe la mwisho. Alikuwa amefanya makubaliano pamoja na mauti na agano pamoja na kuzimu. Kikombe cha uovu wake kilijaa. Kila mmoja inafika hatua kikombe cha uovu kinafanya nini? Kinajaa. Hata SDA walipoendelea na huo uasi, hapana, ifika tu Mungu akasema hapana, basi mimi nachagua watu wengine watafanya kazi. Ni kitu gani Mungu alikisema kingekuwa matokeo ya mwisho ya uongozi wa SDA? Kuendelea kufuata mipango yao ya ukaidi na kumkataa Mungu na ukweli wake. Kanisa la SDA na wafuasi wake wangeenda na kuanguka nyuma, kuvunjika, kunaswa na kuchukuliwa. Kuvunjika kwa ukuta wao au mfumo kungekuja kwa ghafla na mara moja. Hukumu ya mapigo ingekuja dhidi yao pamoja na mvua ya mawe vikifurika katika sehemu yao ya maficho. Wao na kanisa lao wangefanywa kuwa kitu cha aibu, kuteketezwa na kukatiliwa mbali kutoka katika rehema za nani? Za Mungu. Hapa nafikiri umeanza kuona ni kwa namna gani Mungu aliendelea kulionya kanisa, ni kwa namna gani Mungu aliendelea kuwapatia maonyo hawa viongozi wasimweke mtu mmoja kuwa msemaji mkuu, bali msemaji mkuu awe ni Bwana, neno la Mungu ndio liwe sauti ya mwisho, wao wakafuata mwanadamu. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana kanisa linapofuata maagizo ya wanadamu. Ndio maana makanisa mengi leo Yaani ukiwaambia habari ya kwamba ujumbe mpya ama nuru mpya, wanakuambia sisi tuna nuru yetu rasmi. Shida ni nini? Ni upotovu umeingia katika makanisa. Ni onyo gani la hatari na nguvu juu ya kile ambacho mwisho umekishikilia kama uongozi wa SDA ukiendelea na mipango yao ya uovu? Hebu Mungu asiruhusu. Lakini kama uongozi wa SDA ungeendelea zaidi, basi Ellen White na Shuhuda zingeendelea kuwekwa kando na kukataliwa. Kweli kutoka mbinguni zingehesabiwa kama makosa na kuachwa. Anasema watatafuta kuunganishwa pamoja na wanawake wengine walioanguka, yani makanisa, na rehema itafungwa juu yao na kanisa lao. Mungu hatimaye atalazimika kuwatenga watu wake wa Sabato wa kweli kutoka katika kanisa, na mwisho kanisa la SDA na wale wanaoendelea ndani yake wataharibiwa kwa mapigo. Dada White pia alikuwa ameonya kwamba hakuna baraza la wanadamu lililoweza kuwa salama kuondoa kanuni za ukweli na kuweka zao wenyewe. Angalia ukurasa wa 79. Anamaanisha nini kwa kauli hii, na ni nani angefanya kitu kama hiki? Katika kitabu kingine kinachoitwa Manuscript namba 15 ukurasa wa 1496, lakini pia Manuscript Release ya 13 ukurasa wa 67 no 69 hadi 71, mjumbe wa Mungu alikuwa na haya ya kusema: hebu Mungu asiruhusu, lakini kama uongozi wa SDA ungeendelea zaidi, basi Ellen White na Shuhuda zingeendelea kuwekwa kando na kukataliwa. Sasa tusome kwa sasa moja kwa moja. Sabato ni kumbukumbu ya Mungu kwa kazi yake ya uumbaji na ni ishara inayotakiwa kuinuliwa mbele ya ulimwengu. Hayatakiwi kuwepo mapatano pamoja na wale wanaoabudu sanamu ya Sabato, yani Jumapili. Naliambiwa kuwa watu watatumia kila mwongozo ili kuhafifisha tofauti baina ya imani ya Waadventista wa Sabato na wale wanaotunza siku ya kwanza ya juma. Kundi liliwakilishwa mbele yangu chini ya jina Waadventista wa Sabato, waliokuwa wanashauri kwamba bango au alama inayotufanya sisi kuwa watu wa pekee haitakiwi kuinuliwa juu kwa wazi, kwani walidai haukuwa mwongozo mzuri sana katika kupata mafanikio kwa taasisi zetu. Bango hili la pekee linatakiwa kubebwa ulimwenguni kote mpaka kufungwa kwa mlango wa rehema. Naliona baadhi wakinyosha mikono yao kuondoa bango, kuchafua umuhimu wake. Tarakimu katika upande wa uovu zinaongezeka kwa haraka sana kufikia idadi ya upotofu uliofikiwa wa Waamori, taifa la Kiyahudi. Mwanzo lilichaguliwa na Mungu. Katika siku za Kristo waitangua sheria ya Mungu wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, na hii iliwaongoza kumkataa mwana wa Mungu. Wakati watu watakapokubali na kuinua sabato ya uongo na kugeuza roho mbaya kutoka katika utii na uchaji kwa Mungu, watafikia hatua iliyofikiwa katika siku za mwisho. Kisha amri za wanadamu zitavalishwa mavazi matakatifu na zitatangazwa kuwa takatifu. Hatimaye basi, kuna yeyote atakayechagua kuficha bango lake, kupunguza ibada yake ya uchaji? Je, watu ambao Mungu amewaheshimu na kuwabariki na kuwafanikisha watakataa kubeba ushuhuda kwa ajili ya kumbukumbu ya Mungu katika wakati hasa ambapo ushuhuda kama huo unatakiwa kubebwa? Wakati sheria ya Mungu inapotanguliwa, wakati jina lake linapoachwa kuheshimiwa, wakati inapofikiriwa kutokuwa na utiifu kwa sheria za nchi ili kutunza siku ya saba kama Sabato, wakati mbwa mwitu katika mavazi ya kondoo kupitia upofu na wa fikra na ugumu wa mioyo wanatafuta kulazimisha dhamiri. Je, tutupilie mbali utiifu wetu kwa Mungu? Hapana. Hapana. Bidii ya wale wanaomtii Bwana itaongezeka kadiri ambavyo ulimwengu na kanisa vinaungana katika kutangua sheria. Yaani bidii itaongezeka. Kanisa itakapoendelea kuongezeka kwa katika habari ya kutangua sheria ya Mungu, basi bidii itaongezeka kwa waaminifu na wataendelea kutangaza ukweli kwa gharama yeyote. Nasema hivi, Mungu alituambia kwamba watakuwa ni watu wetu wenyewe wa Sabato watakaojaribu kutia giza na kuondoa bango la Mungu, Sabato yake, kutoka kwenye sehemu yake muhimu katika imani yetu, kupunguza tofauti baina yetu sisi na ya wale wanaotunza kitakatifu Jumapili. Pia tulikuwa tumeambiwa kwamba taifa la Kiyahudi mwanzoni walikuwa wamechaguliwa na Mungu kama taifa teule, lakini Mungu aliwaacha. Kwa nini aliwaacha? Walishindwa kutekeleza kazi waliokuwa wamekabidhiwa. Hata SDA hawa kwa jina nominal SDA, kwa sababu wameshindwa kutembea katika nuru, wameshindwa kutembea katika majukumu ambayo Mungu aliwapatia. Basi tukiwaita Babeli, hatakuwa tumekosea, kwa sababu limejiunga na ulimwengu, limerahisisha, yani limekubali kuzini na shetani, kupokea mafundisho ya uongo, limekosa uaminifu, eh? Limekuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Nini? Je, Waadventista wa Sabato watapunguza bidii yao ya ibada wakati uwezo wao wote na nguvu vinatakiwa kuwekwa upande wa Bwana? Wakati kuna ushuhuda wa thabiti wa kweli na unaoinua unatakiwa kutoka katika vinywa vyao. Wakati sheria ya Mungu inadhihakiwa na kuletwa katika mazingira ya kudharauliwa, basi ndio wakati kwa kila mfuasi wa kweli wa Kristo, kwa wale ambao mioyo yao imetolewa kwa Mungu na ambao wameelekeza mioyo yao kumtii Mungu, kusimama bila woga kwa ajili ya imani iliyotolewa kwanza kwa watakatifu. SDA Bible Commentary, kitabu cha 7, ukurasa wa 981 hadi 982. Kwa hiyo pale ambapo kanisa linaendelea kukosa uaminifu, sisi ndio tunaendelea kusema kwamba hapana, tunasema Bwana, haiwezekani sabato yako waendelee kuinajisi kiasi hiki. Tunaitetea. Kwa hiyo waaminifu tusimame kutetea mambo haya. Kwa sababu wengi wametuacha, mashujaa ni wachache. Kristo anawaita wale watenda maovu kwa sababu ni wadanganyaji, wakiwa wamevaa mavazi ya haki ili kuficha kasoro kasoro za tabia zao, uovu wa ndani wa mioyo yao isiyo mitakatifu. Bwana anatuambia sisi kama ingewezekana wangewadanganya yumkini hata walio wateule. Vazi la kondoo huonekana kuwa dhahiri la kweli. Mbwa mwitu hawezi kuonekana mpaka tu tunapokwenda katika kipimo kikuu cha utakatifu wa Mungu ili kutafuta kama ni wavunjaji wa sheria ya Yehova au la. SDA Bible Commentary ya 5 ukurasa wa 1087 hadi 1088. Wakati ambapo shetani anawafanya vyombo vyake katika kufanya kazi hii, wamepofushwa na hawaoni kile wanachokifanya mpaka watakapokuwa wameruhusiwa kwa kina katika hatia wanayodhani itakuwa sio rahisi kujaribu kurejea wenyewe, na wanahatarisha yote na kuendelea na njia yao ya uasi hadi mwisho wa uchungu. Testimony for the Church, kitabu cha 5 ukurasa wa 295. Hebu asiwepo mtu wa kusema siwezi kurekebisha kasoro zangu za tabia. Kama unafikia uamuzi huu, kwa hakika utashindwa kupata uzima wa milele. Kutowezekana kuko katika matakwa yako mwenyewe. Christ Object Lessons, ukurasa wa 331. Ibilisi anaweza kushikana mikono pamoja na mdhambi na kusema ni vyema kuyaacha mambo yaende kama yalivyo, kama ukitubu utu wako utashuka, mvuto wako kupotea. Hivyo amepata ushindi zaidi na zaidi tena. Special Testimonies Series B namba 7 ukurasa wa 23. Kwa natamani nikwambie mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji katika chaneli yetu pendwa Kanisa Saa 11 kwamba SDA imeanza kuasi taratibu, hatua kwa hatua. Mungu alikuwa anatoa maonyo na makemeo hatua kwa hatua mpaka kanisa likafika katika uasi wa kukata maneno. Kwa hiyo lazima mambo haya tuyahubiri ili kwamba watu wanaposikia waweze kufanya matengenezo. Waweze kufanya matengenezo. Lakini wale ambao hawatasikia sasa watabaki na uasi hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa lile linalodaiwa kuwa kanisa la SDA limeonywa waziwazi kwa ujumbe. Wakati wa nyuma na pia juu Kwamba ikiwa wakiendelea katika mipango yao ya uovu, kwa kweli watafanana na au kuwa sura ya Ukatoliki wa Kirumi, kama ambavyo taifa la Kiyahudi na uongozi wake walivyoitangua sheria takatifu ya Mungu. Wasabato wameonywa kwamba kanisa lao la SDA na uongozi wake wanaweza pia kufanya yale yale, lakini hii inawezekanaje kwamba kanisa la SDA na uongozi wake wangekuja kuwa katika muungano pamoja na makanisa ya kimpinga Kristo? Tulikuwa tayari tumeonywa kwa wazi miaka 6 kabla ya uongozi wa kanisa la SDA kabla ya uongozi wa SDA kumtii mpinga Kristo. Lakini bado ni namna gani hili linawezekana? Katika manuscript release ya 20, katika ukurasa wa 113, mjumbe wa Mungu anasema hivi: watu wanachukua upande wa kusimama kulingana na uchaguzi wao. Wote ambao wamekataa kufundishwa na Mungu watatafuta tamaduni za wanadamu, mwishoni anasema huvuka kwenda zaidi upande wa adui kinyume na Mungu, na wanaandikwa mpinga Kristo. Hawa ndio hii ni shida ya uongozi wa SDA. Haya, anaendelea kusema hivi, Watu wanachukua upande wa kusimama kulingana na uchaguzi wao. Watu wa Mungu wanaofahamu msimamo wetu katika historia ya ulimwengu huu wako na masikio yaliyo wazi na mioyo iliyo lainika na uvuto wakikaribiana pamoja katika umoja pamoja na Yesu Kristo. Wale ambao hawatatenda masomo ya Kristo lakini wakajihami wenyewe kwa kushikana mkono, kujitayarisha wenyewe hupata katika mpinga Kristo kiini cha muungano wao. Kwa hiyo wale ambao japo wanapewa maonyo lakini hawayafanyii kazi, ni wanajitayarisha kuwa wapinga Kristo na wanakuwa wapinga Kristo kweli kweli. Kweli kabisa. Mwaka wa 1966 ulikuwa ni mwaka wa msingi wa maonyo mazito kwa kanisa la SDA na uongozi wake. Je, walizingatia? Walizingatia maonyo haya au wanaendelea katika roho ile ile wakifuata katika kutupilia mbali ukweli wa Mungu na kukumbatia Jumapili? Ili kanisa la SDA na uongozi wake wakubali Jumapili, kuinua na kuwasihi watu wetu wa SDA kuabudu katika hiyo, lazima kwanza wakengeuke katika kuasi kutoka kwa Mungu na ukweli wake. Je, hili litaanza kutokea? Ni kweli itatokea. Mfululizo wa uasi uliendelea hatua kwa hatua mpaka ukafikia kilele chake na unaendelea, yani mpaka watafikia hatua watakuwa Wakatoliki namba 1 A. Yani wataendelea kuasi zaidi na kuasi zaidi mpaka watajichukia wenyewe. Mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa watu waitwao kwa jina la Waadventista na miongoni mwa makanisa yaliyoanguka. Kabla ya mapigo kumwagwa, wachungaji na watendakazi wataitwa kutoka katika makanisa haya yaliyoanguka, nao watauchukua ukweli. Shetani analijua jambo hili, na kabla ya kilio kikuu cha malaika yule watatu kutolewa, huamsha misisimko katika jamii za kidini ili waliomo wajue kwamba Mungu bado anafanya kazi na makanisa, kumbe hapana. Kwa hiyo muda huu ndio wa kutoka, mpendwa. Usifikirie kwamba eti malaika atakuja kuambia kwamba toka. Muda huu ndio wa kutoka. Kanisa limeshaasi, uasi umeshaingia ndani ya kanisa, uongozi umeshaasi. Na ni mjumbe wa Mungu alitabiri kwamba kanisa lipo katika hali ya Laodikia, Roho wa Mungu hayupo katikati yake, kwa aliyemo ni shetani. Kwa hiyo umebaki ni wokovu kwa mtu mmoja mmoja kutoka. Mungu akusaidie unapochukua hatua. Mungu akusaidie unapotafakari ujumbe huu. Mungu akutie nguvu. Mungu atuwezeshe wote ili kwamba tuweze kufanya tunayotakiwa kuwafanya kwa wakati na muda sahihi. Namaliza kwa kutoa ujumbe katika kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 124, ni sura ya 11. Anasema hivi, uamsho bandia. Niliona kuwa Mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa watu walioitwa kwa jina la Waadventista na miongoni mwa makanisa yaliyoanguka. Na kabla ya pigo kumwagwa, wachungaji na watu wataitwa kutoka katika makanisa haya, nao wataupokea ukweli kwa furaha. Shetani analijua jambo hili, na kabla ya kilio kikuu cha malaika yule watatu kutolewa, huamsha msisimko katika jamii za kidini, ili wale waliokataa ukweli Waweze kufikiri kuwa Mungu yuko pamoja nao. Kwa hiyo Mungu anawaita kutoka. Muda huu ndio wa kutoka. Kanisa lilishaasi, njoo ujiunge na wanamasalio, tupeperushe bendera ya kusema ukweli katika kanisa hili la saa 11. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki, ni katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tunapohitaji kufunga, tupige magoti tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa umetupatia nguvu kusikia ujumbe huu. Kupitia mtumishi wako umetupatia maneno mazito sana ambayo yanaendelea kuonya na kuwaonya wote ambao bado hawajafikia uamuzi wa kutoka katika makanisa yaliyoasi na kuacha ukweli. Tunakusihi Bwana, tupatie roho ya uamsho katika maisha yetu ili kwamba tujue tunasimama wapi. Watu wanapokuwa wanasikia jumbe hizi wakatoke haraka iwezekanavyo na kujitenga na makanisa yaliyoacha ukweli na kujiunga na masalio. Asante, tunaamini Bwana uko pamoja nasi na hujatuacha. Bariki mtazamaji na msikilizaji, lakini pia mnenaji. Tunaomba kwa jina lako Yesu, amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.